Tuzungumzie maisha ya huduma baada ya kuoa na kabla ya kuoa. Na tukupongeze mtumishi, kama kuna waga napendaga kusemaga haya maneno, kama kuna chaguzi ambazo uliwahi kuzifanya maishani, ya kwanza ilikuwa ni kumchagua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kweli kabisa ni kumchagua.
Lakini ya pili kumchagua yule binti mweupe kule nyumbani. Alafu inakuwaje mkachukua na wote rangi zinazofanana mtumishi?
Ila ni kweli ndugu yangu kwamba kiukweli chaguo la kwanza ilikuwa ni kumchagua Yesu, ila la pili ni yule mrembo.
Yeah. Yesu.
Kwa unavyoniona hapa kuna maeneo sana.
Tupe ilikuwaje bwana? Ilikuwaje mtumishi wa Mungu?
Kiukweli yule binti nimesoma na amesoma UD kwanza.
Yeah.
Ndio amesoma UD bana.
Ah, okay, amesoma UD, okay.
Alikuwa nimemtoa UD pale, mimi nilikuwa na ruti tu nyingi za UD pale, nikamuona.
Yeah. Za UD, yeah.
Mungu akaniletea tu binti yule katika ujana nini, Mungu akanipa mke wa ujana wangu ambaye
Yeah. Sasa katika ujana hapo hujafafanua vizuri katika ujana ni how was it? Ni kwamba mtumishi ulikuwa unamwaga upako pale akakuona au ilikuwaje?
it was of course tumekuwa tukijuana, tumefahamiana. Nilikuwa kama nakumbuka nimezungumzia issue ya kuwa nilikuwa kiongozi wa TAFES mkoa ya Praise Team Coordinator. So nilikuwa na coordinate karibia praise team za vyuo vyote. Na yeye
Ah, kwa hiyo katika yale mazingira ku coordinate ukajikuta umetoka kwenye ku coordinate fellowship ukamcoordinate mtu.
alikuwa alikuwa coordinator wa USCF Mlimani. Yeah, by that time, yeah.
Ah, okay.
2013 pale, yeah.
Yeah,
Kwa tulianza mahusiano yetu 2013 pale.
13.
Yes.
Kwa hiyo ukatembea kwa takriban kama miaka 4.
4 mpaka 2000, ulikuwa unaenda mwaka wa 4 sasa tumali, kwa sababu ilikuwa 2013 mwishoni.
Mwaka wa 4, okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kama miaka 4 literally, yeah.
Okay. 17 ndo mkaoa.
Nilioa, yeah.
Na ilikuwa ni suni baada ya kutoka chuoni.
Hapana, nilikaa kama miaka 2 hivi.
Yeah. Baada ya kutoka chuo.
Yes, miaka 2 3, yeah.
Ah, okay. Yeah. Pasipo kupapasa papasa macho, do you think hapa ulipo sasa hivi kuna mchango wa yule bidada?
Kabisa, mchango mkubwa sana.
Kivipi?
Kuna kipindi nilifika mahali nilivyomaliza chuo. Unajua mimi nimeitwa, narudia tena, nimeitwa kumtumikia Mungu.
Mungu ya kweli.
Kwa hiyo kuna muda, kuna ugumu, unatamani ufanye huduma lakini ni kama vile maisha hayaendi.
And
Mimi wazazi wangu wa Arusha walikuwa wananiambia, kwa nini unabaki Dar es Salaam?
yeah.
Kwa nini unabaki Dar es Salaam na chuo kimeisha?
Yeah.
Nilikuwa sina jibu la kujibu.
Yeah.
Na mamangu kuna kipindi akawa kama amenichoka, yani hivyo.
Yeah.
God, ni kitu kigumu kukielezea, na wewe unanisikiliza na kuniangalia, usijaribu.
Yeah, ni kweli. Yeah, na. Yeah.
Lakini mimi kuna muda nilifika mahali nikapoteza mawasiliano na hata familia yangu.
Yeah. No, na, yeah.
Lakini sasa hivi wananielewa vizuri sana, napatana nao vizuri sana.
Vizuri zaidi. Vizuri zaidi. Yeah.
Lakini yule mwanamke kuna muda mimi nishaanza ku give up na huduma.
Yeah.
Nikasema mimi niondoke zangu tu niende nikatafute mishemishe.
Yeah.
Nimesoma actually engineering, ningeweza kujipiga piga nini cheti changu kikafanya.
Yeah. Maisha yeah, of course. Yeah.
Kwa hiyo baadaye akaniambia, I see you, yani nakuona ufanye kitu tofauti na hichi. I see you prosper in this.
Yeah.
Unaelewa eh?
Okay.
Anakuja, nakumbuka siku hiyo aliniletea desa fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Ile desa mimi kusoma, yani kusoma sio kama napenda kivile hata lakini ile desa ilibidi nilisome. Alafu niliposoma nikatoka nikapata courage kubwa sana, na amekuwa msaada mkubwa sana kuendelea kunitia moyo pale ambapo haya event tunafanya watu wanayaona huko.
Awesome, man. Yeah.
Wakati mwingine yanatukosti muda, hela, nini.
No.
Inafika muda wewe mwenyewe God unasema, can I just stop this? Lakini yuko mtu nyuma ambaye anakuambia na kuona ukifanikiwa katika hili, wewe endelea na hili tu.
Back up. Turudi hapa, unasema kwamba ilifika kipindi mpaka mawasiliano mazuri na wazazi yalikuwa hajakaa vizuri.
Yeah. Yes, ni kweli.
Na hii ni kwa sababu ulikuwa unapushi kile kitu ambacho ulikuwa unakiona.
Yes, kabisa kabisa.
Yeah.
Mama yangu ameniona nimemaliza chuo, anatarajia nianze kufanya kazi, lakini anaona kama huyu haeleweki, anaimba imba tu, yupo yupo.
Kazi, yeah. Yeah.
Kakaangu mimi mmoja nilimpiga block moja tu matata. Lakini sasa hivi he is a good friend.
Yeah.
Kwa sababu unaona tu alikuwa yani ananipotezea.
Yeah.
Mimi natafuta hivi, wenyewe anatafuta.
Yeah.
Kwenye harusi yangu ilikuwa ni ushuhuda mzuri sana.
Yeah.
Harusi yangu nilifanya ikawa kama concert kwa watu waliokuwepo.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Tulifanya sana, tulisherehekea, na ndo pale familia yangu ikaanza kujua the path ambayo Mungu amenipa.
Amekupa. Yeah, yeah, yeah.
Yes, wazazi wangu wote wakaanza kujua huyu ni wa huku na Mungu amempa huku.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi we are happy, maisha yanaendelea, familia hiyo.
Yeah.
Kwa kipindi ilipita, ilibidi ipite hicho kipindi ili niweze kushikilia lile kusudi Mungu alionipa. Yeah.
Okay.